Katika pitapita yangu mtandaoni nakutana na gazeti la New York Post. Navutiwa na kichwa cha habari kisemacho Biden anacheza na moto Mashariki ya Kati na kuhatarisha vita vya tatu vya dunia. Nachukua gazeti hilo na kuanza kulisoma. Mwandishi anaanza kwa kusema, tangu kuanzishwa kwa taifa la Israel mwaka 1948, marais wa Marekani wamekuwa wakijaribu kujiepusha na sera zinazoweza kuhatarisha uwepo wa taifa hilo. Marais hawa walifuata kanuni isiyoandikwa kwamba ikiwa Marekani itajitenga na Israel, basi nchi jirani zilizozunguka Israeli zitaifuta kwenye uso wa dunia. Navutiwa na alichokiandika mwandishi na naendelea kusoma. Mwandishi anaongelea mikataba ya amani iliyosainiwa na Israel, Misri na Jordan na mkataba wa Abraham, ambapo nchi nne za eneo hilo zilitambua Israel na kuanzisha uhusiano wa kiuchumi, kidiplomasia na kiusalama. Mafanikio haya hayamaanishi kutokuwepo kwa tishio dhidi ya Israel. Vikundi kama vile Hamas, Hezbollah, Ansar Allah na Wahouthi na mavuguvugu mengine ya kigaidi bado vina lengo la kuifuta Israeli toka kwenye uso wa dunia. Mwandishi anaendelea kusema, Biden ameanza kuchukua hatua ambazo zitaiacha Israel katika tishio ambalo halijawahi kushuhudiwa katika historia yake. Miongoni mwa hatua hizi, kulingana na mwandishi, kuisukuma Israeli kukubaliana na makubaliano ya amani huko Gaza na kukubali kuanzishwa taifa la Palestina ili kuwaridhisha wapiga kura Waislamu nchini Marekani pamoja na vijana wenye itikadi kali katika chama cha Democratic. Mwandishi anaendelea kusema, ili kumshawishi waziri mkuu wa Israel Netanyahu kuhusu hatua hizo mbili ambazo Netanyahu anazikataa vikali, Biden anamwahidi Netanyahu makubaliano ya kurekebisha uhusiano kati ya Israel na Saudi Arabia. Mwandishi anasema kwamba Saudi Arabia itafaidika na mpango huu kwa kupata teknolojia ya nyuklia ya kutoka Marekani kwa matumizi ya kiraia pamoja na kupata ulinzi wa kijeshi wa ufalme. Mwandishi anaendelea kuandika kwamba kulingana na mwandishi huyo, Biden anataka kufikia malengo haya yote kabla ya kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais: kusimamisha vita vya Gaza, kurekebisha uhusiano kati ya Saudia na Israel na kutangaza kuanzishwa kwa taifa la Palestina. Mwandishi anaendelea kusema kwamba Biden kwa ajili ya malengo yake hajali msimamo wa Israel wala hajali hatari ya Iran ambayo haijampa Biden uhakika wa kuwa imeacha matamanio yake ya kuwa na silaha za nyuklia na lengo lake la kuifuta Israel. Mwandishi anaendelea kusema kwamba si Iran au mawakala wake wanaopenda mikataba ya amani au kuanzisha uhusiano wa kibiashara na Israel, bali wanashikilia suala lao la msingi, uwepo wa Israeli katika eneo hilo ni hatari. Mwandishi anamaliza kwa kusema, kwa hali hiyo, Biden anacheza na moto ambao unaweza kuiteketeza Mashariki ya Kati na kuanzisha vita vya tatu vya dunia.